Kujua kabisa hata mtoto wa Mudi mwenyewe kiwango cha mpira kinazidi kushuka. Tangia nizaliwe mimi nikiwa Iringa kule sijawahi kuona mtoto wa Mudi akicheza saa 8. Ndio sasa hivi sasa wamemwona kwa sababu analingana na Dodoma Jiji, ana hadhi ya EF, na ndio maana anacheza saa 8. Wewe mtu anacheza saa 8 usiku jua kali, unaambia mpaka anawekewa ile inaitwa water break. Inaitwa water break. Ina maana nendeni mkapoze kwanza koo kwanza. Kwa ina maana kiwango cha watoto wa Mudi kimeshagudulia mbali. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi msimu huu kwa timu ile niloiona saa 8 mchana. Wewe bana, kombe la shirikisho la watu waliofeli kule, kombe la luza lile. Akifika robo finali labda niitwe Bobby mimi. Labda nimeona papatu papatu. Kwanza tumeona vichekesho. Maana ulikuwa sio mpira bali ni vichekesho. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi kwamba waenda wakitaka kujifunza mpira waje kwetu sisi. Mimi naomba TFF nige kombe langu la ligi kuu pamoja na FA nikae nalo kabisa, maana sioni mpinzani kabisa huko mbele mbele huko, maana nimemtembezea kichapo mimi Azam FC aka Mpinga Madishi huyo, na kile kitoto kile kinanichokozaga mimi, kile kifeitoto kile ndo kibaya kwa watoto wale. Azam FC hawajajua mbaya wao, wana kana mtindo ule kanagonga mzinga nyuki mawe, afu mbio zenyewe hana. Sasa haka uaga kanatafutia wewe. Sasa kakishanichokonoa mimi, kinachofuata mwendo wa kudufuliwa. Sasa na huyu tena Feitoto namfananisha na mtu ambaye anatembea na dumu la petroli, anamwagia wenzie, afu yeye anajivunia mimi kazi yangu ni kuwalipolipua tu nikiwa na kiberiti changu. Kwa hiyo tuambie huu ni mtoli, nyama zenyewe chini, bado tunaendelea kuzifunga.
Wanasema eti kwamba kinyago ambacho mmekichonga wenyewe.
Tena hiyo kauli naitumiaga mimi, nasemaga kinyago tulichochonga sisi wenyewe kije kitutishe. Unaona, baada ya kutufunga ile ilikuwa kama dakika 16 16, hawajashangilia, yani hawajamaliza hata ile furaha ile. Baba cha pili tumesawazisha kwanza, cha pili baba, cha tatu, alafu tukaenda mapumziko tukarudi dakika za jioni jioni, tunasema waimruhusu hata punje haimruhusu hata njiwa kumeza punje. Aya, mdogo wangu kutoka Iringa Mzize akaenda kaatuliza Azam FC kwamba akawapeleka kule kwamba nyie kazi yenu kwenda kufunga madishi na kuuza Azam Cola. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi uwaga sifungwi na wauza juisi. Mnamo tarehe 8 nimegundua Mo Energy. Tarehe 12, tarehe 11 leo nimemwaga Azam Energy. Kwa hiyo mimi siwezi kufungwa na wauza juisi aka wafunga madishi kaka. Mimi hazi yangu ni kucheza mbele mbele huko kama kwa kina Fernandes hapa Tanzania na kaa basi basi tu. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi kama msimu uliopita 2023 24 baada ya kubeba ngao ya jamii mkoani Tanga wakasema wameanza vizuri. Sasa msimu wameanza vibaya. Akiwa bingwa mtetezi, mwisho wa siku nimemdufua tarehe 8, mwisho wa siku ngao kaitapika, mwisho wa siku ilikuwa inaelea na mwenyewe, leo nimeibeba ngao. Kwa hiyo nimerudisha kule kunako. Kwa hiyo mtoto wa Mudi msimu huu sielewi cha kwenda, labda bebe makopo, lakini sio makombe ya Golden NF. Mtoto wa Mudi huyu kwa pile niliona mchana pale akifika kombe la shirikisho robo ile mwaka robo ile nitwe Bobby mimi. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, mimi sio wazi yake, mimi sio mtani wake. Mimi nataka mtu ambaye analeta ushindani. We mechi alocheza na Coast nimeona papatu papatu tulikuwa tunaona vichekesho ndani. Alafu anakwambia anataka kuja kubeba kombe. Kombe gani kwanza? Kwanza kabeba leo nini wanasema medali. Sasa kubeba medali kuto kubeba ligi nani kombe. Sio sasa umebeba na ilizi tu. Na ndio maana ukiangalia wale watoto baada ya ule mpira kuisha, wote wakasanuka kwa sababu walishajua kabisa yani tunabeba medali. Ngao tunaikosa ambayo ni kombe. Hii sasa kama tumebeba hilizi tu. Na ndio maana unaona mpira ulivyoisha wote wakasanuka. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi, hizi nyama bado ziko chini. Huu ni mtoli. Tunazidi kujipongeza kwanza kwa moto niliowasha. Bwana, mimi klabu bingwa naona anakwenda kufika mbali kweli kweli. Na hizi salamu za leo za goli 4 hizi zitakuwa zimemfikia nani unakwenda kucheza naye tarehe 16 kwenye klabu bingwa. Yule nani yule Mrundi yule, Piala yule. Mwambieni mnamo tarehe 16 pale Chamanzi. Yaani sipo mwamba 10 mimi sijui. Maana kwa moto niliowasha moto fire. Huu moto niliowasha huu, sidhani kama utakuwa utazimika huko mbele huko. Hata hizi migoli minne hii itakuwa ziwe za mtoto wa Mudi ile tarehe 8. Sema refa tu aliegemea hivi, mwisho wa siku nikamwamba goli moja. Mbili kakataliwa, penalti tumenyimwa, lakini goli 4 mtoto wa Mudi mnamo tarehe 8. Niko namdufua goli 4 kabisa. Lakini mtoto hatujamaliza, tukutana naye mwezi wa 10 na kwenda kuzirudisha goli 4 za Azam FC. Kwa hiyo mtoto wa Mudi alikaa humo ndani, eti anamuunga mkono shoga yake Azam. Na nikasema jab, unamuunga mkono leo nakwenda kupiga paka mpaka alomfuga baba. Unaona nimepiga paka mpaka alomfuga.
Nimeona.
Nimepiga paka mpaka alomfuga. Kwa hiyo nimepiga toto la Mudi na mfunga madishi Azam. Kwa hiyo tuambie Azam FC aenda kaorganize na shoga yake kwamba wale wanaume wanadunda, wanapiga, wanadufua over nini. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi Pole sana kwa kukosa ngao ya jamii, pole sana kwa kubeba hilizi ambayo nasema sijui medali sijui. Kwa hiyo makombe yote unaona nimeshaanza hata kwanza unajua hata mi unajua hii lamani nishaanza kuisoma tangia muda sana kwamba Yanga hii itakwenda kubeba makombe yote. Nilianza hapa kwa wakati kwenye pre-season ile, baada ya ligi kuisha, kulikuwa kuna kombe la Safari Lager hapa, wenyewe mashahidi, nikalikwala lile. Tukaenda kule nani South Africa kule, kulikuwa kuna kombe la Toyota Cup jipya, nikalikwala, nikaona hii Yanga hii kila kombe linaloanzishwa inabeba kwenye ngao ya jamii. Haki ya Mungu utakapokutana na watoto wa Modi na kwenda najiwambia tu, akiwa bingwa mtetezi atakuwa siku ngangane hapa. Mwisho wa siku nikamdufua kombe likaile, baba simebeba ngao ya jamii mimi. Kwa nimeanza msimu mpya kwa kishindo. Nimeanza kwa kishindo. Kwa kwenye ligi kule sio ni mpinzani. Kwa hiyo ingewezekana yani, kama inawezekana yani, ningeomba TFF nige kombe nikae nalo kabisa, kuanzia ligi nikae nalo, FA nikae nalo, kwa sababu sio ni kwa sababu naona ligi hii inakwenda kushindana na wavulana. Yani mimi ndo mwanaume, alafu nakwenda kushindana na wavulana, baba atatusua kwangu mimi kwa mwanaume. Sisi wakali wa hizi kazi. Ndio maana sisi nilivyokuwa nakuja niwaambia hii ngao ya jamii nakwenda kuibeba watu. Azam kapeleka katoa salamu, akatembeza kichapo kule Zanzibar. Nikasema kakutana na nani? Kakutana na Kibonde Coast. Wewe toka lini mkoa wa Tanga na ukao una kwako na wachezaji? Nyumba kwanza, pili mganga, kuna timu huko. Kwa hiyo tuambie, hii wakali wa hizi kazi ni hatari kaka. Watoto wa Mudi mpaka hapa waulize, bwana ngao nani kabla utasikia hawa wananchi hatari wale. Kwa hiyo sisi wakali watoto wa Mudi, poleni kwa kukosa ngao ya jamii, poleni na
Mzee wa Utopolo, hapo kwanza, umecheza na Simba, umecheza na Azam na umeona viwango vyao kwa muda tofauti. Niambie, Azam ama Simba, unahisi ni nani anaweza kawa mpinzani kwa msimu unaoanza? Yupi anaonyesha walau kidogo ana kiwango kizuri?
Yaani hapa tutaki tulembeshe, na sitaki niseme hili ni papai na wakati naona hivi ni viazi. Na siwezi kusema hii ni gari na wakati naona ni toroli. Yaani kwa msimu wa 2023-24 ambao naweza nikasema alikuwa ni mwanaume aliokuwa strong ni Azam FC. Kwa sababu ukija kwenye msimamo wa ligi, mimi ndo bingwa wa nchi, mimi ndio rais. Ukija kwa chini hapa, makamu wa rais ambaye ni kwa Azam, huyu yuko vizuri. Unaona bwana. Ukija sasa huku chini huku ndio unaona mtoto Amuri pamoja na Kosi. Hawa ni wabovu. Sasa ukija hata msimu huu wenyewe umeanza, dalili tosha kabisa kwamba walomaliza kwenye nafasi zao na wamemaliza hata kwenye ngao ya jamii hivyo hivyo. Kwa kwenye ngao ya jamii bingwa mimi, alafu nafasi ya pili yupo kwa Azamu, nafasi ya tatu yupo mtoto wa Mudi, alafu nafasi ya nne yupo Kosi. Kwa hiyo yani hata kwenye ngao ni sawasawa kama kwenye ligi iliyoisha. Kwa hiyo dhahiri kabisa kwenye mechi za kimataifa naona Azam ataweza kufika mbali kuliko huyo Kosi na shoga yake ya nani mtoto wa Mudi. Kwa sababu mtoto wa Mudi nikimwangalia kwenye ligi kwanza atakuwa hana ushindani kwa sababu amesajili under 20 ambazo hazina pumzi, kwa sababu ligi hii yenye mikiki mikiki. Sasa vile vya under 20 vilining'ang'ania mimi hapa, nikawafunga goli moja mbili zikakataliwa na pene kata. Sasa wanakwenda mikoani kwenye viwanja ambavyo mvua ikinyesha kama kapita ng'ombe. Sasa hivi vya under 20 ambao wamevisajili vilastamani hivi vitaweza kutusua. Kama uwanja Benjamin Mkapa leo nimeangalia ile saa 8 mpaka nawekea waterproof, vitoto vimepelekwa, ulimi umewatoka ndala mpaka unaburuta chini. Uwanja ambao wenye umekaa level kama kioo unawashinda. Wanashinda kigoli hiki cha kupepea. Na hapo wamekutana na shoga yake mdogo wake Coastal Union. Je, tutakavyokwenda kwenye viwanja hivyo vya kama Kalimang'ombe unafikiri itakuwaje? Kwa hiyo kwenye ushindani hiyo inaomba mbamba. Azam FC anaweza kanipa changamoto kama msimu uliopita. Lakini mtoto wa Mudi msitegemea atakuja kunipa ushindani kwenye ligi kuu ya 2024-25. Yaani naona dhahiri kabisa msimu huu mtoto wa Mudi, yani kwanza mimi ndo bingwa wa nchi kwenye ligi kuu, Azam atafuata, alafu wale watoto wa Mudi wale msimu huu kama kakamata nafasi ya tatu, ila 2024-25 namuona nafasi ya saba inakwenda kumhusu kabisa. Kwa timu ile mbovu ya under 20, wewe unafikiri anakwenda kutoboa wapi? Sasa wewe under 20 zimeshindwa kutetea ngao ya jamii akiwa kama bingwa mtetezi. Sasa tunakwenda kwenye ligi ambayo bingwa mtetezi ni mimi. Baba utakwenda kufurukuta huko. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ligi itakao kwenda kuanza. Tena msimu huu ndo nitatangaza ubingwa mapema kuliko misimu yote. Unaweza ukashangaa mzunguko wa kwanza pap nikatangaza ubingwa na pointi kama zote. Kwa sababu wanakwambia dalili ya mvua ni mawingu bana. Angalia mvua nishaanza kuidondosha. El Nino baba, migoli minne yote hiyo. Alafu nimekutana na makamu wa rais lakini bado nimemwamba migoli minne. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba msimu utakao kwenda kwanza, yani naona sioni mpinzani. Mali naambia ikiwezekana TFF nige kombe nikae nalo kabisa la ligi, Life nikae nalo kabisa. Vinginevyo nitakuja kumfumua mtu hata goli 20 hapa ipo siku mimi. Kwa hiyo tuambie wanaotaka kushindana na Yanga, waambie huu moto sasa hivi otea mbali. Ukikaa karibu babu na kuuza. Hii kaa petroli tu baba. Nikifungulia tunachechema namna hii. Kwa hiyo waambie watoto
Tumalize na hili mzee Utopolo.
Clatous Chama yupo kwenu. Mnahisi mnamfaidi kama vile alivyokuwa anamfaidi wapinzani wenu ama watani wenu Simba?
Unajua kila kocha anakuja na mfumo wake. Kwangu mimi naweza nikasema anamfaidi kwa sababu leo ukimwangalia ameingia kwenye dakika kama ya 70, 75, bado mpira dakika 15 uishe. Lakini sasa naweza nikasema anamfaidi kwa sababu gani? Kwenye goli la 4 na 4 hivi Inga Nyalukolo yule. Wanasema assist imetoka kwa Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Tena hiyo nina uhakika 100%. Macho yangu matatu haya hapo, watu wanaweza kusema miani mitatu yote mimi naona mimi. Kwa hiyo kwenye magoli haya leo migoli minne ndio mdondoshia huyu nani yule? Huyu nani? Azam FC yake mfunga madishi. Goli la nne la Clement Mzize. Naweza nikasema wananchi Mwamba Lusaka assist imetoka kwake. Kwa hiyo sasa ina maana kama wangezembea hata huyo Mzize mwenyewe lile goli la nne alikuwa anakwenda kufunga nani? Clatous Mwamba Lusaka. Kwa hiyo niwaambie wananchi, huyu Mwamba naweza nikasema huu ni mtori, minyama minyama bado iko chini. Kwa hiyo bado nina imani na Clatous Chota Chama kama ametoa assist mechi itakayofuata klabu bingwa tena yule kwenye michuano ya kimataifa kwenda nyumbani kule. Tarehe 16 tunakiputa dhidi ya Vitalo pale Chamazi. Kwa hiyo sasa kwa hii aliyoionyesha leo naona Chamazi anakwenda kunifurahisha. Kwa hiyo watoto wa muda akisema mbovu, mimi naweza nikasema wale bado wanaumia na nani? Na Chama. Yaani ukisikia walipigwa kapigika, basi kwa Chama bado wanaumia, wanamtaka lakini kwa sababu mabosi wao hawana hela ndio hiyo bado wanaumia. Kwa hiyo sasa waseme wasiseme, Chota Chama mwambieni tumemchukua, tumemweka wa.